Popote pale ulipo katika kaunti zote 47. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Roda Nyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Moja kwa moja ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ametoa onyo kali kwa madereva hususan wa magari ya usafiri wa umma, huku akiwaomba kuzingatia sheria za barabarani wakati huu wa msimu wa sherehe za Krismasi, na kusisitiza kuwa yeyote atakayekiuka sheria za trafiki atakabiliwa na mkono wa sheria vilivyo. Maluse Meshak ana uketo wa taarifa hii.
Kufuatia misururu ya ajali nchini msimu huu wa sherehe za Krismasi, madereva na wasafiri wameombwa kuwa waangalifu na kufuata sheria na kanuni zote za trafiki ili kupunguza visa vya ajali. Akizungumza katika chuo cha kitaifa cha polisi cha Kiganjo, kaunti ya Nyeri, Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amesema maafisa zaidi wa trafiki watatua maeneo mbalimbali kuimarisha usalama barabarani na kupunguza visa vya ajali msimu huu wa Krismasi.
Measures have been put in place. In fact, we have even recalled those officers who are on leave so they can be able to rejoin their colleagues and ensure that our people can be able to enjoy the festive season as we ensure that this space remains safe and secure.
Kufuatia ongezeko hili la mikasa ya ajali barabarani, Jaji Mkuu Martha Koome mapema siku ya Jumatatu aliandaa kikao na maafisa wa idara mbalimbali kuweka mikakati ya kuzuia visa vya ajali nchini msimu huu wa Krismasi.
One life lost is one too many. We don't want to lose Kenyans, especially on our roads. And at this juncture, I would like to advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully.
Aidha, Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja ametumia wakati huo kuwaonya wahuni wanaotumiwa kuzua vurugu katika hafla za kisiasa kuwa chuma chao okimotoni.
That will actually facilitate the police in ensuring that they carry out their duties as required by the law. So, in short, what we are saying is that goons have got no space here. Thank you.
Kufikia jana, watu zaidi ya 10 walikuwa wameripotiwa kuaga dunia katika maeneo tofauti ya nchi kufuatia ajali za barabarani ambazo zilihusisha magari ya uchukuzi ya umma na malori. Hadi sasa, kwa mujibu wa mamlaka ya uchukuzi nchini NTSA, visa vya ajali mwaka huu tangu Januari mosi hadi Novemba 13 ni vya juu mno vikilinganishwa na mwaka jana wakati kama huo. Washikadau katika sekta ya uchukuzi, maafisa wa usalama na umma wanashauriwa kuwa waangalifu zaidi msimu huu ili kupunguza visa hivi barabarani. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.